Kuna habari kutoka jijini Kiev nchini Ukraine ambapo rais wa nchi hiyo Mheshimiwa Volodymyr Zelensky alitoa maombi kwa bilionea namba 1 duniani, mwanasayansi mkubwa kabisa, mtaalamu wa masuala ya roketi na masuala ya magari ya umeme duniani, Bwana Elon Musk, akitoa maombi ya kutaka aweze kupewa msaada wa satelaiti za mawasiliano katika nchi yake ya Ukraine. Taarifa hii zimeendelea kusema kwamba mwanasayansi gwiji duniani na bilionea mkubwa sana duniani Elon Musk amethibitisha kuwa satelaiti yake inayojulikana kwa jina la Starlink imeelekezwa upande wa nchi ya Ukraine baada ya serikali ya nchi hiyo kuomba msaada kutokana na kukosekana kwa mfumo wa intaneti kwa siku kadhaa kutokana na vita kali inayoendelea kupiganwa kati ya nchi yake na nchi ya Urusi. Wananchi wa nchi ya Ukraine kwa sasa wamethibitisha kwamba wanapata huduma ya intaneti vizuri na kwa uhakika kabisa baada ya satellite hiyo kutumwa nchini humo. Ikumbukwe kwamba kwa zaidi ya siku 4 sasa vita kali imekuwa inaendelea huko nchini Ukraine kati ya majeshi ya nchi ya Ukraine na majeshi hasimu ya uvamizi ya kutoka nchini Urusi. Hadi sasa dazeni kubwa ya watu wameweza kufariki dunia kutokana na mapigano makali yanayoendelea nchini humo. Kutokana na kadhia hiyo, mfumo unaotoa mawasiliano ya intaneti katika nchi ya Ukraine uliweza kupata shida na kupelekea mawasiliano hayo kuweza kuwa na changamoto kubwa na wakati mwingine kutopatikana kabisa. Ili kuendelea kupata taarifa mbalimbali kutoka nchini Ukraine ambazo zinazungumzia masuala ya vita inayoendelea huko, endelea kufuatilia channel yetu ya NiaMedia. Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu nyingine katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali. Ni mimi mwanahabari wako, naitwa Festo John Mchodo.